Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao Allah amesema ni ayama ma'dudat, ni masiku machache. Hii wallah ni masiku machache kweli, kwa maana ilikuwa ni masiku ya kuhesabika, yamekwenda yamepita ghafla kiasi kwamba hatujui. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo ambayo tumeweza kuyafanya iwe ni sababu ya Allah kutusamea makosa yetu na iwe ni sababu ya kunyanyua daraja zetu za juu kabisa. Walidhalika la nadri madha naqul, kama qala baadhi salaf, ilikuwa Ramadhani ikimalizika wakisema manil maqbul fayuhanna, nani ambaye amekubaliwa katika matendo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili apate kupongezwa. Wamanil matrud fayuazza, na nani ambaye alirejeshwa matendo yake akapewa pole. Ndugu yangu mtazamaji, Ramadhani ukiimaliza tu basi unatamani Ramadhani nyingine, na hii ni kuonyesha kwamba tuna nafasi kubwa ya kuweza kuyafanya mengi katika kipindi ambacho kimebaki. Ndugu yangu mtazamaji, tumeingia katika siku ya Eid. Nasema kama aliyosema Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammada qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Hivyo hivyo ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Muhammad amekufa, na ambaye alikuwa akimwabudu Allah, basi Allah yuko hai hafi. Hivyo hivyo Ramadhani ni kipindi maalumu cha madrasa ya kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ikipita, wale wa kweli watabaki, na wale ambao sio wa kweli walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu Ramadhani peke yake, basi Ramadhani ikimalizika watageuka. Walidhalika yaqulu Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, man dhaqa araf wa man hurima haraf, atakayeonja tamu ya taa basi atajua, wa man hurima harafa, na atakayenyimwa itakuwa ni sababu ya kuweza kugeuka. Wa man harafa almunharifuna illa annahum lam yatadhawaqu halawata aliman. Mashaikh, tukiwa katika siku ya furaha, siku ya akli wa shurbi kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuogelea katika siku hii, siku ya furaha, siku ya kupongezana, siku ya kuweza kufanya tausa ala al-aulad, kuwafungulia na kuwafanyia mambo mazuri familia. Dumtum ala khairi wa kullu amin wa antum bikhair. Naam mashaikh.
Naam.
Labda bismillahir rahmanir rahim. Mimi tunakumbushia siku ya leo na siku hizi za Eid, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ametoa mfano au ametoa tahadhari, akasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan. Yani mwezi wa Ramadhani ulituingilia na siku hazigandi, zinakwenda haraka, na wakati ni kitu kikubwa sana, kina thamani kuliko pesa. Inawezekana mtu wasema huna muda, lakini muda hukungoji, kwa sababu maisha, innal hayata daqaiq wa thawani, maisha ni dakika na sekunde. Lakini umeingia mwezi wa Ramadhani na tayari umeondoka mwezi wa Ramadhani, au ndio umeshafunga mlango mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani ni darsa, darsa la kutuweka katika tabia, ni darsa linaweka afya vizuri, kiasi ya kwamba ukiingia mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa watu katika mwezi wa Ramadhani wanaona kwamba sasa tumeingia kwenye toba, basi mujarradi wa kuacha madhambi tu nyuso zinang'ara. Mujarradi wa kuacha madhambi, baraka ya mwezi wa Ramadhani haipatikani kwenye miezi mengine. Watu wanakuwa wakarimu, lakini pia kuna hadhari ya kuita hadhari kwamba yule Bwana na Mola wa Ramadhani ndio Mola wa miezi mengine. Sasa Allah akasema, akatoa mfano, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan, Msiwe kama yule mwanamke ambaye ana akili mbaya, aliyoshona kitambaa au aliyoshona kofia kwa nyuzi kwa kufuma, manake ushonaji huu sio wa cherehani, aliyofuma kitambaa. Sasa kwa sababu ya kichaa chake, baada ya kumaliza nguvu nyingi, kitambaa kishatimia, wamuona akifumua fumua. Huu ni mfano wa watu ambao kabla ya mwezi wa Ramadhani wengine wakwambia kuna vunja jungu. Maana yake ni kwamba aenda kumaliza maasi yake ili aingie yuko safi. Sasa akifungua Ramadhani kuna kuvunjua jungu nako, kwamba sasa hivi ameruhusiwa, ametoka katika kifungo, halafu sasa ameruhusiwa. Huyu ni sawa sawa na yule mwanamke aliyefuma kitambaa halafu kikawa kiko vizuri, lakini kwa kichaa chake sasa anakifumua. Badala wewe umesamehewa madhambi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani na kwa imani na kwa kufanya kwa ikhlasu na kujitolea kwamba yeye anahtasibu al-ajri, anataka malipo kwa Allah, basi husamehewa madhambi yaliyopita. Sasa wewe ushasamehewa, sasa waona kwamba ufungue na uchafue mwezi wako, ndio kile kitambaa nini, uchafue mwezi sasa kwa maasi. Hili ni jambo la kutahadhari sana katika mwezi huu ambao umekuja sasa, mtu asione amefunguliwa, kwa sababu wakati wowote, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo na wakati wowote, ujue kwamba ni wakati wa tahadhari, kwamba usione umeachiwa.
Ma kunta
Manake hii ni kuonyesha kwamba Ramadhani imekuja, watu wanaona ni dhiki, imewafungia mambo yao, na hasa katika jamii zetu tulizonazo Ramadhani, watu wa maasia wengi wanasikitika, watu walio na vilabu vya pombe wengi wanasikitika kuona kwamba Waislamu wameingia katika mwezi wa Ramadhani wameacha kila kitu. Sasa hivi wamefungua miziki, sasa hivi wamefungua mavilabu, wanasema Waislamu washatoka kwenye mwezi wao wanaoheshimu, sasa hivi wataingia kwenye haya maasi yetu. Hili ni jambo la kutahadhari kubwa sana. Na pia baada ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu cha msingi sana cha kumshukuru Allah kuwa amekuwafikisha. Hujui kwamba je, utafika katika Ramadhani nyingine, ndio uzidi ubadir bil amali saliha, ufanye amali njema, kwa sababu Allah anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Hakika Allah ametangaza mkishukuru basi Allah atafanya nini? Atawazidishia. Na mkimkufuru kwa kufanya maasi basi adhabu ya Allah ni kubwa sana. Waltukbilu al-idda waltukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
walitukabbiru llaha ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Vile vile wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu. Hasa katika inaonekana hizi aya zimekuja kuzungumzia siku ya kama ya leo. Asante Sheikh Ali.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo siku ya Idi ni siku ya furaha. Furaha pia ni ibada. Yani hii furaha ya leo, sherehe ya leo tunayosherehekea ya Eid ni furaha ya kiibada, kwa sababu imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni siku ambayo ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hii furaha lazima iende kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumezungumzia watu walikuwa katika mwezi wa Ramadhani katika taa. Haina maana baada ya Ramadhani, hasa siku ya leo, wako baadhi ya Waislamu huingia kwenye maasi, na haya maasi wengine huingia bila ya kujua, lakini wengine hufanya makusudi kabisa wakaingia kwenye maasi. Sasa kwa mfano, katika mavazi, sheria imemtaka mtu avae mavazi maalum. Leo ni siku ya kuvaa mavazi mazuri, mavazi safi. Kama una uwezo vaa nguo mpya, Ni siku ya kuwanunulia watoto mavazi mazuri, mavazi yenye kupendeza. Lakini utaona hasa wazazi katika kuwachunga watoto wao katika mavazi inakuwa ni ngumu. Baadhi yetu tunajisahau, hasa mabinti zetu tunawavalisha mavazi ambayo kisheria hayatakikani, hayatakiwi, kwa sababu binti wa Kiislamu anatakiwa ajihifadhi, mwili wake wote huo umehifadhiwa, na avae mavazi yasiyobana, mavazi yasiyoonyesha ndani. Sasa leo utaona ni tofauti. Binti wa Kiislamu amenunuliwa na mzazi wake mavazi yanayokwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, na anatoka katika nyumba hali ya kuwa mutabarrija, hali ya kuwa amejiweka wazi yale mapambo yake, na hayo umekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Aya imeweka wazi kabisa. Sasa hii tabarruj ambayo kujiweka wazi kulikokuwa zama zilizopita, anaelezea Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwamba mwanamke alikuwa akivaa mavazi marefu, lakini kile kilemba au khimar anayojifunika kichwani inaonesha, inaacha wazi shingo yake. Leo hii tabaruji iliyopo ni kubwa kabisa. Mwanamke wa Kiislamu, na tunamzungumzia mwanamke wa Kiislamu siku hii ya leo, anavaa mavazi yenye mapambo, anavaa mavazi yanayobana, bali anavaa mavazi anafanya makusudi kupasua au kuweka eneo ili ionekane mwili wake. Na hapa ndio inapokuja kadhia muhimu sana ambayo ameelezea Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba wanawake ni fitna, fattaqu dunya wattaqu nisa, jiepusheni, ogopeni dunia na ogopeni wanawake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hii ambayo ipo hii leo ni furaha, lakini lazima iendane na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lazima iendane kama alivyofundisha Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuna mapumziko mafupi Sheikh, inshallah tutarudi tena. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika siku ya Eid na biidhnillahi taala tulikuwa katika mashamshamu ya siku ya Eid. Twende mapumziko mafupi kisha tutarudi insha Allah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada nuhayyika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika siku ya Eid, kuna mambo mengi kuweza kuwatazama mafukara, kuna mayatima, kuna wajane. Hii furaha iwe kwa wote, na wale Mwenyezi Mungu aliyokuwa amewapa nafasi, leo ni siku yao vile vile ya kuchuma thawabu. Isiwe kwamba wewe una furaha, kuna mwingine amejifufumaza na watoto wake, wengine ni mayatima, wengine mwanamke yuko peke yake ana wajane. Watukufu wa Islam, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, waoneni huruma wale ambao wapo ardhini, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuoneni huruma na nyinyi akiwa na wale waliokuwa katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali limekuja agizo maalumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, bughuni dhuafaakum fa innama tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum, wapatilizeni wale wanyonge wenu, wale wenye kuhitaji, kwa sababu mnapata riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mnapata nusra kutoka kwa Allah kwa sababu ya kupatiliza hawa watu. Hii siku ya leo Ikiwa ni siku ya furaha, isiwe furaha katika familia yako peke yako. Inawezekana Mwenyezi Mungu amekukunjulia, lakini unapofanya furaha kwenye familia yako, afu unajua nyumba ya pili kuna watu wenye kuhitaji, furaha inakuwa haijakamilika. Bali inawezekana pia ni vitu vitakupelekea kama una dhamir na moyo wenye kuwa na ihsas kuwatia maumivu watu wengine. Shekhe, leo ni siku ya leo, ni siku ya kujimwaga mwaga na kuwapa nasaha Waislamu katika nyanja tofauti tofauti. Sijui leo unasemaje yani katika nafasi yako?
Mimi nasema kama alivyoelekeza Sheikh, lazima siku ya leo pamoja na furaha zetu, lakini ziwe na udhibiti, isiwe ni furaha za kutupeleka kwenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni siku ya raha, lakini raha iko kwenye udhibiti wa Allah. Alafu pia tuwahurumie wanyonge ambao ni maskini. Kuna mwingine hajakula nyama hata ya mbuzi hata siku moja, hajachoma nyama, hajafanya nini. Na hii ni katika ile faman tatawa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Mtu akifanya kheri, kila akifanya ziada, kama watu waliwahi kutoa zakatul fitri, ikawa wametoa tu zile pishi za mchele na nini, lakini ilikuwa si vibaya katika siku kama ya leo mtu akawa na shilingi 2-3 akawa anaweza kumsaidia maskini, wala wasikereke kuona kwamba wanaombwa. Ni wakati wao sasa hivi, hata kama imekuwa ni maneno yaliyozoeleka, Eid Mubarak, usema Eid gani? Mambo hayapo. Huu ni wakati wa kutawaso kwamba mwache aseme leo, hana siku nyingine ya kusema isipokuwa leo. Ilikuwa siku zote atakaa kuombe, lakini hana namna ya kuweza kukuomba, lakini amekuomba.
Masha.
Fa amma saila fala tanhar, ama anayeomba usimkemee, huna basi mpe maneno mazuri.
Masha. Maneno mazuri. Ahsante.
Hii ni kitu ambacho cha kujiangalia, unacho saidia.
Naam Sheikh.
Hii ni hali yatakiwa siku kama ya leo, ndugu zetu, ughnuhum an dhulli suali yawmaidhin, watosheni na udhalili wa kuomba siku hiyo.
Allah.
Usingoje wewe kuombwa, maana iwe ntumba kudonge nipa nami mboronge, macho ya njako yaone mpaka uambiwe.
Mashaallah.
Naam Sheikh Ali.
Moja ya mambo ambayo tunajifunza makubwa pamoja na haya yote ni ile tahqiq al-ubudiyya lillahi azza wa jalla, kuthibitisha na kuhakikisha ule utumwa wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo tulikuwa katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu alituambia na alitulazimisha, kutiba alaikum siyam, kwamba tufunge tusile. Leo hii ni lazima pia kula, ni ibada kula, na ni haramu kufunga siku ya leo. Na ndio ikaja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sunna ukiamka kabla ya kwenda musalla uhakikishe kwamba umekula.
Ule
Unakula kabla ya kuswali swala ya Eid,
Hiyo ni Eid al-Fitr.
Eid al-Fitr.
Eid al-Fitr, naam.
Eid al-Fitr unakula kabla
Ama Eid al-Adha unajizuia ili ukimaliza tu utachinja ule manyama
Na hii ni dalili sababu ulikuwa upo katika kipindi cha kula huko.
chakula,
naam,
Asante.
uonyeshe tofauti ya ulivyokuwa Ramadhani na kwamba leo katika furaha yako, kabla ya kuwa umetoka pale usionekane umefunga, uwe tayari umeshapata utamu.
ni kweli.
Mashaallah.
Kwa hivyo ni moja ya mambo ambayo ya kuyazingatia, lakini pia ule mjumuiko wetu ambao tunajumuika leo kwenye musalla una ishara kubwa sana. Yaani unatuletea ujumbe kwamba nyinyi ni wamoja, kimoja, mshikamane, mmekuja hapa mshikamane.
Mashaallah.
Na ndio maana moja ya jumbe kubwa zinatakiwa zitolewe pale ni kuelekeza umma kwa ujumla kuwa wamoja. Hii ni shiar, alama ya ibada, lakini inatuita au inatulingania, inatutaka tuwe wamoja. Kwa hivyo pale wanatakiwa wakusanyike, hata wale ambao kawaida hawaji kuswali, hawatakiwi kisheria kuja kuswali, ambao ni wanawake wapo katika siku zao, wanakuja kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyatazilna musalla, wawe mbali, wawe kidogo mbali, lakini nao wanakuja kushuhudia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Al-Musalla.
Katika hadithi inasema umirna an nukhrija alawatiqa walhuyat, tumeamrishwa kuwatoa Wale vigoli ambao hata hajabaleghe lakini akaribia kubaleghe, na wale ambao tayari wameshabaleghe, yahdhurna almusalla, wahudhurie mswala, na kisha pia hata wakiwa katika dharura zao waje pale wapate baraka za malaika
Ta'ala. Na sawa sawa,
Allahu
ambao wataombea dua waumini na kuonyesha kwamba ile ni sikukuu.
Allah.
Bali pia hii sikukuu inatufundisha kwamba siku ya Kiyama ipo na watu Allah atakusanya pamoja kwenye uwanja mmoja. Naam.
Mimi Shekhe, umepaja nukta muhimu sana ambayo siku ya leo ni siku ya dua sana, na vile vile sisi katika kuwa na ndugu yetu mtazamaji tangu kipindi cha kwanza mpaka leo, ni siku ya kutawassali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema ambayo tulikuwa tunayafanya, qiyamul layl na mengineyo, lakini na hata hivi vipindi, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaktuba lana hadhihi al-khatawat wa an yaj'alana fi sabili.
Amin.
Kiukweli mja anafanya matendo mengi, lakini yale ambayo ameyafanya kwa ajili ya Allah ndio ambayo atakwenda kuyakuta. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na mashehe zangu pamoja na ndugu yangu mtazamaji, lakini hata pamoja na ndugu zetu ambao walikuwa wametupa location nzuri sana na tukawa tupo hapa tunawaona farasi, tunaona kulikuwa kuna idadi ya watu wengi sana nyuma ya vipindi kama hivi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami asiwanyime malipo ya haya ambayo tumeweza kuyafanya. Wallahi wakati mwingine unafanya kitu.
Awape umri, afya njema, awalinde Allah na hasadi za mahasadi.
Amin, amin. Shekhe, nafikiri kupiga dua sio mbaya, kwa sababu tunahitaji katika ithri ya amal salih kuipata nafasi yake kubwa sana.
Kabla ya shekhe
Naona mimi ninachokiogopa ni muda sije ukanikimbia.
hajapiga dua, muda umekwenda sana, ni kweli, lakini ni kitu kimoja muhimu sana.
Asante, asante.
Hiyo kipindi kama hiki chenye faida kubwa ni kipindi muhimu sana chenye faida kubwa na baraka tele. Tuwaambie tu wanaotazama kipindi hiki waiunge mkono TV Africa TV.
Allahu Akbar.
Baraka kubwa iliyopatikana katika kipindi hiki, khairi kubwa iliyopatikana katika kipindi hiki, wewe ukiunga mkono kwa jambo lolote, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia khairi, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia katika mambo yako.
Amin.
Kwa hiyo wewe fikiria, siku 30 watu wanapata qala Allahu qala Rasul. Wewe umejitolea mali yako, umejitolea muda wako, nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia?
Asante.
Wama tunfiqu min khairin, chochote mnachokitoa katika khairi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya, yukhlifuhu, anakupeni mbadala. Usione kwamba ulichokitoa kimepotea, lakini mimi nachosisitiza kuunga mkono juhudi hizi, kuunga mkono, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri wale ambao wamesimamia hivi.
Amin. Amin. Sheikh.
Allahumma anzil alaina barakatik, Allahumma anzil alaina rahmatik, Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fihi.
Amin. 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 Amin.
Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan, rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fihi.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birri was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar.
Amin.
Allahumma la tad'a lana fi munasabatina hadhihi dhanban illa ghafarta, wala aiban illa satarta, wala maridan illa shafaita, wala hamman illa farajta, wala mubtalan illa afaita, wala daynan illa qadaita, wala hajata min hawaiji dunya wala akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaita ya arhamar rahimin ya rahimal masakin ya dhal quwwati matin tara makana wa tasma kalamana fa'atina su'lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Ndugu yangu mtazamaji, baada ya dua nzito hii ambayo ilikuwa ikisomwa na shekhe wetu mlezi Sheikh Ali bin Zubair, kiukweli wallahi mwanadamu baada ya kumaliza amalu salih anakuwa anaishi baina alqabul, kumuomba Mwenyezi Mungu kukubaliwa, sababu matendo unapoyafanya ile hamu kubwa baadaye inakuja kwamba je, limekubaliwa na Allah au la. Na hii iwe ndio ilikuwa ndio sira ya waja wema, anapofanya jambo basi Anajiuliza, je, Mwenyezi Mungu litakwenda kulikuta katika mizani au la? Ndugu yangu mtazamaji, leo ni siku ya Eid, tuna mengi ambayo tumeyafanya, qiyamul layl na sadaka mbalimbali na funga na qiyamu na tarawih. Haya yote haya tunatakiwa iwe muntalaki wake ni ikhlas, mumeyafanya yale wamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni sababu ende kuyakuta katika mizani. Kuna baadhi ya watu watakwenda katika mizani, watakwenda kuta tofauti, kama qala Allahu ta'ala, wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, kutakwenda kudhihiri kwa Allah wakati mwingine kwa wale watu ambao walikuwa wakijidanganya kinyume na vile ambavyo walikuwa wanavyotarajia. Ndugu yangu mtazamaji, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami, kwa yote ambayo tumeweza kuyazungumza tuende kuyakute katika mizani yetu, na iwe ni sababu ya Allah kutupa mwisho mwema. Dumtum ala khairi wa ila liqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات. Mujaddada uhayika bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum.